Licha ya Kenya kuwa na viwanda 75 vya kuzalisha hewa ya oksijeni, sio viwanda vyote vinavyofanya kazi. Mwaka uliopita, Kenya ilihitaji tani 410 za oksijeni na kufikia mwezi Januari hitaji ikaongezeka hadi tani 560 na kuendelea mbele inaweza kufikia tani 880. Viwanda vya kuzalisha oksijeni nchini vikikosa uwezo wa kukimu mahitaji hayo.
We have got about 20,000 oxygen cylinders that are out there in people's homes, that are in hospitals and other institutions. Now, these cylinders are required back to the industry immediately.
Waziri Mutahi Kagwe amesema kuwa hali imekuwa mbaya zaidi kutokana na uhaba wa mitungi ya oksijeni, hali ambayo inapelekea baadhi ya hospitali kutumia mtungi mmoja kwa zaidi ya mgonjwa mmoja.
What is now happening is that in a lot of facilities, individual cylinders are being used per patient.
Aidha, Wizara ya Afya pamoja na serikali za kaunti imeahidi kuwa mitego ya oksijeni imeimarishwa.
It is not just enough that we produce oxygen. The purity and quality of oxygen is also very important.
Kuhusu chanjo ya korona, wizara inasema bado inasubiri hatua za kuongezwa dozi za chanjo kwa bara la Afrika, huku zoezi zima la chanjo likiendelea.
By now, under the COVAX facility, we are supposed to have received 40 million doses for the African continent. Currently, we have just received 12 million doses. So you can see the gap that is there.
Leo watu 902 walipatikana na virusi vya korona kutoka kwa watu 3395 waliopimwa katika saa 24 zilizopita, asilimia ya maambukizi ikifikia asilimia 26.6. Idadi ya wale waliopona ni 407, navyo vifo 18 vikiripotiwa kwa saa 24 zilizopita na kufikisha idadi ya walioaga humu nchini kwa 2135. Robi Omondi, K24, saa 1.